Clement Masombo, KTN News.
Hisia zinaendelea kumiminika kutoka pembe zote za taifa kuhusu uteuzi alioufanya Rais Ruto wa baraza lake jipya la mawaziri. Hebu tutazame baadhi ya maoni ya Wakenya.
Kama angekuwa anatumia mawazo ambayo iko very free, hangerudisha more than three people kwa ile cabinet ya zamani. Ukiangalia mambo ya ukabila, bado kuna zile kabila yeye ameshikilia. Kuna wale watu hata akitoa mtu huyu anarusha kiti mahali pale pale kiligonga, na Kenya iko na 42 tribes na watu wengi wamesoma na watu wengi wanaweza hold these offices.
Rais, nimeona ya kuwa umerudisha wengine wenye walikuwa na wengi wenye umewarudisha walikuwa wachapakazi, lakini rais, ningekuomba kuna wengine ambao umewaacha nje.
Na ile mawaziri yeye amepea kazi, naomba Ruto, hata kama umepea hawa mawaziri leo kazi, tafadhali uangalie kabisa, kwa sababu hii mawaziri unawapea kazi alafu wanaenda kulala, hatutaki sisi. Mpaka hata mawaziri wengine wanafika saa 11 kwa functions ya wananchi, hiyo sisi tunakataa kabisa.
Kuna hawa wenye walikuwa wanakaa wakianika tumbo zao, akina Murkomen and etc. Hao kwangu, in case the second batch watakuwa, inaweza leta tatizo, ama kwangu naona those are part of the incompetence wenye wamechangia hali mbaya ya uchumi.
Na Gen Z iwekwe. Gen Z siku hizi ndio wanaongoza. The government belongs to the Gen Z. Sisi ndio tuko na power, na wasipoondolewa na kuhakikishia kwamba come 2027 tunanyang'anya wazazi wetu vitambulisho wote, hakuna kuvote. Gen Z ndio watachukulia and Gen Z will be the one to vote.
Angefanya hivyo kabisa, at least ingekuwa mzuri. But anyway, sawa, tupatane Tuesday.
Na mtazamaji, ukiyatafakari hayo, tuingie madukani. Tutarejea muda usiokuwa mrefu na taarifa zaidi, akiwemo makala uyapendayo ya Mirindimo, na kusihi usiende mbali.